Yeah.
Ndio.
Inawezekana kwa mara nyingine tena wanawezekana kwa wamekurupuka.
Eh?
Inawezekana kwa mara nyingine wakawa wamekurupuka.
Wakawa wamekurupuka kufanya maamuzi.
Yeah, kwa sababu katika washambuliaji ambao walikuwa wameingia katikati ya msimu uliopita Simba ilikuwa ni Fred pamoja na nani?
Jobe. Jobe.
Na Job, sio?
Ndio.
Katika hao wawili I think Fred amejitetea kwa numbers. Amejitetea kwa numbers.
Kivipi yani?
Amefunga goli 6 za ligi.
Goli ambazo zinaweza zikambeba.
Amefunga goli 6 za ligi na goli lingine kwenye michuano ya mingine, sio?
Ndio.
Almost goli 7 amefunga. Mimi nadhani alikuwa amejitetea. Alipaswa kupewa muda zaidi. Ijapokuwa mngemfanya kutokuwa chaguo la kwanza pia ningewaelewa kama mngeleta mzuri zaidi, sio? Lakini unapomtoa Fredy ambaye ameonekana kufunga goli 7 katika nusu ya msimu, ukamleta mshambuliaji ambaye kafunga goli 1, hapo kidogo tunakuwa tunashindwa kukuelewa. Unless utuambie huyo mshambuliaji akija hapa atajustify hicho ambacho umekifanya. Katika hesabu ya kawaida, hesabu ya kawaida kabisa na katika maelezo ya kawaida, hamna mtu ambaye inamwingia akilini ile ambalo limefanyika kwa sasa. Kwa sasa hivi ukiniambia umtoe mchezaji ambaye amefunga goli 7 kwa ngoja kule.
Lakini kwa Simba, Jobwe, ngoja, kwa Simba sio kitu cha ajabu.
Ndio maana nimekwambia swala sio, ngoja nikwambie.
Aliondoka Baleke hapa. Eh? Aliondoka Baleke hapa ujue Maulid.
Ndio.
Ngoja mkule.
Baleke kwani hamna mtu alikuwa anajua amefunga magoli mangapi?
Ngoja nikwambie sasa mkule.
Eh. Kwa hiyo ajabu kwa nani, kwa Fred.
Tusinormalize kitu ambacho ni cha ajabu tukakifanya kutokuwa ajabu. Kwani alivyoondoka Baleke hapa si watu pia walishangaa? Wakati wameondoka Baleke na Fili kuwaleta hawa, si watu pia walishangaa?
Kwa hiyo na hii nako itawashangaza wengi.
Hatupaswi kuacha kushangaa kwa sababu tu inajirudia. Bado tunapaswa kuendelea kuwashangaa. Kwa nini wanafanya maamuzi ambayo tija yake huioni?
Sports Arena. Ni uamuzi ambao inawezekana umemuhusisha mwalimu Fadlu.
Mwalimu. Yeah.
Ndio.
Inawezekana kwa mara nyingine tena wanawezekana kwa wamekurupuka.
Eh?
Inawezekana kwa mara nyingine wakawa wamekurupuka.
Wakawa wamekurupuka kufanya maamuzi.
Yeah, kwa sababu katika washambuliaji ambao walikuwa wameingia katikati ya msimu uliopita Simba ilikuwa ni Fred pamoja na nani?
Jobe. Jobe.
Na Job, sio?
Ndio.
Katika hao wawili I think Fred amejitetea kwa numbers. Amejitetea kwa numbers.
Kivipi yani?
Amefunga goli 6 za ligi.
Goli ambazo zinaweza zikambeba.
Amefunga goli 6 za ligi na goli lingine kwenye michuano ya mingine, sio?
Ndio.
Almost goli 7 amefunga. Mimi nadhani alikuwa amejitetea. Alipaswa kupewa muda zaidi. Ijapokuwa mngemfanya kutokuwa chaguo la kwanza pia ningewaelewa kama mngeleta mzuri zaidi, sio? Lakini unapomtoa Fredy ambaye ameonekana kufunga goli 7 katika nusu ya msimu, ukamleta mshambuliaji ambaye kafunga goli 1, hapo kidogo tunakuwa tunashindwa kukuelewa. Unless utuambie huyo mshambuliaji akija hapa atajustify hicho ambacho umekifanya. Katika hesabu ya kawaida, hesabu ya kawaida kabisa na katika maelezo ya kawaida, hamna mtu ambaye inamwingia akilini ile ambalo limefanyika kwa sasa. Kwa sasa hivi ukiniambia umtoe mchezaji ambaye amefunga goli 7 kwa ngoja kule.
Lakini kwa Simba, Jobwe, ngoja, kwa Simba sio kitu cha ajabu.
Ndio maana nimekwambia swala sio, ngoja nikwambie.
Aliondoka Baleke hapa. Eh? Aliondoka Baleke hapa ujue Maulid.
Ndio.
Ngoja mkule.
Baleke kwani hamna mtu alikuwa anajua amefunga magoli mangapi?
Ngoja nikwambie sasa mkule.
Eh. Kwa hiyo ajabu kwa nani, kwa Fred.
Tusinormalize kitu ambacho ni cha ajabu tukakifanya kutokuwa ajabu. Kwani alivyoondoka Baleke hapa si watu pia walishangaa? Wakati wameondoka Baleke na Fili kuwaleta hawa, si watu pia walishangaa?
Kwa hiyo na hii nako itawashangaza wengi.
Hatupaswi kuacha kushangaa kwa sababu tu inajirudia. Bado tunapaswa kuendelea kuwashangaa. Kwa nini wanafanya maamuzi ambayo tija yake huioni?